Nidhamu hii ambayo imeongelewa hapa na walimu, hatutaki kuona inaishia shuleni. Nidhamu hii iliyozungumzwa hapa tunataka ishuhudiwe na wazazi kule nyumbani. Mtakapomaliza masomo yenu, mtakwenda kukaa nyumbani kipindi kirefu kidogo, kutoka mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 12, alafu mwezi Januari mwakani ndio mtaanza kidato cha kwanza. Kwa hiyo mtakuwa na kipindi kirefu hapo katikati ambacho mtakuwa na wazazi kila siku. Tunataka kuona wazazi wanakuwa mashuhuda wa haya ambayo walimu wameyazungumza. Isije ikawa yapo kwenye makaratasi au isije ikawa yapo tu hapa shuleni, lakini mtakaporudi nyumbani kuwa ni watu wa tofauti. Hapana. Kwa hiyo tunataka kuwaona mkiendelea kuwa na nidhamu kama mliokuwa nayo hapa shuleni, muendelee nayo kuwa kule nyumbani. Lakini tunataka kuwaona watoto ambao ni wasikivu kama ambavyo mnawasikiliza shuleni walimu, ndivyo ambavyo tunataka kuwaona mkiwasikiliza nyumbani wazazi. Maana wanafunzi wana kawaida moja, sisi wote, kila mmoja hapa amepitia shuleni. Mwanafunzi ana kawaida sana ya kumtii sana mwalimu na kumwogopa sana mwalimu, lakini kwa mzazi ni tofauti. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Ni kweli, msitikie kidogo kidogo. Mzazi anaweza akaelekeza kitu ametoka, akirudi anasema nikute kiwe kimefanyika, lakini akirudi anakuta kipo kama vile vile kama kilivyokuwa. Lakini ni tofauti mwalimu akitoa maelekezo kwamba anaelekeza hiki kitu hapa kifanyike, aidha ni bustani ipandwe maua ama ni mwagiliwe, vyovyote tu, lakini yale maelekezo ya mwalimu yatafanyiwa kazi haraka sana. Lakini kwa wazazi ni tofauti. Akitoa maelekezo, akirudi huko alikokwenda, anaweza akakuta jambo aliloelekeza halijafanyika, liko vile vile. Kwa hiyo niombe tuwe watoto wasikivu kama tunavyowasikiliza walimu wetu shuleni, basi vivyo hivyo tukawasikilize na wazazi nyumbani.
Shule yetu inasimamia vizuri nidhamu ya watoto, tukiamini kuwa nidhamu ni nguzo na msingi bora wa ufaulu kwa wanafunzi. Hivyo, kuzingatia umuhimu huo, wanafunzi wetu wote katika shule yetu wako vizuri sana katika nidhamu, ambapo imekuwa rahisi sana katika kurahisisha ufundishaji na ujifunzaji hapa shuleni. Taaluma. Shule yetu imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma katika mitihani ya taifa ya upimaji kwa darasa la 4 na darasa la 7. Mfano, darasa la 4 mwaka jana ishika nafasi ya kwanza katika manispaa ya Geita na darasa la 7 ishika nafasi ya 4 katika manispaa. Wanafunzi wa darasa la 7 waliohitimu waliweza kufaulu vizuri na kuchaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza katika shule mbalimbali za upili nchini. Shule yetu ni miongoni mwa shule bora katika manispaa ya Geita na taifa kwa ujumla.
Nasema asante kwa kujitolea bidii zenu katika kuunda mustakabali wa wanafunzi wetu. Endeleeni kuhamasisha na kuelimisha kwa mapenzi na weledi wenu wote kwa watoto. Kwa wanafunzi wetu wapendwa, nyinyi ndiyo moyo wa shule yetu hii, na wahimiza kuendelea kusoma kwa bidii, kuheshimiana na kutumia vyema kila fursa unayopewa. Kumbuka, elimu ndio ufunguo wa mafanikio, na tabia unazozijenga na tabia unazozijenga sasa ndizo zitatengeneza maisha yako ya baadaye.
Sisi darasa la saba kuanzia mwezi wa saba tunasoma kuanzia saa 1 kamili asubuhi hadi saa 3:30 usiku, siku ya Jumatatu hadi Jumamosi, na kurudishwa na gari la shule majumbani kwetu. Tunaahidi kufanya vizuri zaidi na wote tutafaulu kwa kupata wastani wa daraja A. Tunaushukuru uongozi wa shule kwa kutuwekea mazingira mazuri ya ujifunzaji.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.